Linapotembea. Nataka nikufundishe, nguvu za Mungu zina madhihirisho. Nguvu za Mungu zikiwepo ndani ya kanisa, kanisa hilo linatembea, halibaki, halidumai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Mlango wa 4 mstari wa soma kwanza, umesoma pale, sasa soma mstari wa 47. Ehe. Wakimsifu Mungu
na kuwapendeza watu wote.
Na kuwapendeza watu wote.
Bwana akazidisha kanisa kila siku.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku, kanisa linalotembea.
Kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Ehe. Bwana asifiwe. Bwana akalizidisha, hapo hamna idadi. Kila siku hapo 3,000 walizidishwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata 3,120. Hapo hajasema idadi. Bwana akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa. Tafsiri yake hapo, maana yake hapapo 3,120 tu. Maana yake hapo kuna idadi imeongezeka ila haijata kanisa linalo. Nataka nikufundishe klasi, tuone watu, tuone idadi ya kanisa inaongezeka. Tusikubaliane kukaa kila siku sisi wenyewe sisi wenyewe, baadaye tunaanza kutazamana tunagombana, maana linakuwa kama sasa kanisa la ndugu fulani. Maana tunakuwa tumezoeana, wageni waingie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Tutajikuta tuko ndugu. Na ndugu wanagombanaga, ndugu wanafarakanaga, ndugu wanasemanaga, si kweli kweli? Lakini hilo maana yake kama kanisa hilo halikui kiidadi, baadaye linakuwa ni ndugu sasa. Linatoka kwenye undugu wa damu ya Yesu, linakuwa ndugu la damu ya kawaida. Na hatutaki siku liendesha kanisa lenye undugu, ndugu wa sura moja. Tunataka kanisa lile lenye makabila, watu wanaingia hapa tofauti tofauti. Haleluya. Tukikaa hivi ndio maana kinachotokea baadaye, Bwana anakata, anatutoa kwenye mzabibu. Baadaye tutajikuta tunakuwa na vitu vya kibinadamu. Sasa hapo kutoka 3,000, kutoka 120, 3,000, 3,120, kila siku Bwana analizidisha kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu atamtazama mwenzie hapo? Kuna mtu atamfahamu mwenzio hapo? Kuna mtu atafuatilia maisha ya mwenzio hapo?